Bwana, mambo vipi?
Poa, vipi mwandishi?
Bwana fresh. Kwanza jitambulishe, alafu tuambie unatoka tawi gani?
Naitwa Rajabu Shabani na kutoka tawi la Karume sokoni.
Mshabiki wa timu gani?
Ngada sema Yanga Afrikani.
Bwana, kwanza kabla ya yote nataka nifahamu. Yanga mmewafanya Simba kama mwembe wa uwani, kwamba kila siku mkiwa na hamu unaenda unachuma tu uwani unachukua. Hii hali unaichukuliaje?
Wao uwezo hawana. Uwezo hawana wachezaji hawana uwezo wa wachezaji. Ila Yanga wachezaji bora zaidi kuliko ni wao.
Wachezaji bora akina nani?
Kama kina Diarra, kina Jobu, unaona kina Baka. Kazi wanafanya unaona mpaka taifa linamtegemea mtu kama Baka. Mtu kama Jobu anapewa kitambaa timu ya taifa. Sio mchezaji mdogo huyo. Mchezaji mkubwa ni bora na kwa uwezo wake ni bora. Unaposema ya Simba, sijamuona bora kama beki bora kama huyo, kama beki wao bora Simba timu ya taifa anasubiria kwa Jobu. Sasa unaweza kupambanisha na Jobu kweli hata akiwa Yanga?
Bwana, tupo na jamaa hapa shabiki wa Simba. Hebu jitambulishe kwanza.
Kwa jina naitwa Jabiri Musa, mimi ni mwanachama wa tawi la Karume Unstoppable. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nasema kitu kimoja kwamba tayari
Yaani kuwafanya hawa jamaa wanawafanya kama mwembe wa uwani.
na sisi tunawafanya kama mwembe uani kimataifa.
Sasa kimataifa hamjakutana hapa, mkikutana mara tano mfululizo wamewafunga.
Maana wanakutana. Maana wanatolewa nao, hawaendi, sisi tunaenda, sogea mbele.
Hao ndio timu ambayo imefika fainali kabla yenu kwa miaka karibuni katika shirikisho.
Na sisi mara mbili, sisi mara mbili au mara moja shirikisho.
Kwa hiyo unawaambiaje sasa?
93 na mwaka huu. Nawaambia kwamba kesho kutwa waache kuja kimazoea, wajipange kwa sababu Simba mwaka huu tumesajili wachezaji wakubwa. Namba 1 ninaenda na Spider Kamara. Namba 2 ninaenda na Shomari Kapombe. Namba 3 ninaenda na mtu mmoja ambaye anamuita nani? Wanamuita Hamza. Angalia staili ninaenda nayo hiyo kesho kutwa.
Abdulrazak Hamza?
Ya, naenda naye namba 3 huyo. Umeelewa? Namba 4 ninaenda na mtu mmoja kutoka timu namba 2 barani Afrika, kutoka Mamelodi. Ninaenda pale namba 4. Namba 5 ninaenda na mtu mmoja anaitwa
Nani yuko kwanza namba 4? Rushaina.
ya, naenda naye pale namba 4. Sawa? Namba 5 naenda na yule yule. Naye yule namba 5. Namba 6 naenda Yusuf Kagoma. Namba 7 naenda na yule yule mkandaji. Umeona Kibu Dennis. Namba 7, namba 8 naenda na mtu mmoja ambaye anamuita nani? Wanamuita Shehe, yani hatari.
Nani huyo taja?
Shehe Bal Jabiri. Ya, yule Mwarabu yule.
Bajaber.
Ya, nenda naye namba 8. Namba 9 nenda na mtu mmoja wa kinywele kimoja, Soa. Umeona? Namba 10 naweza nikaenda na yule yule mfungaji bora na mchezaji bora wa msimu huu Charles Ahoua. Namba 11 naenda na yule Elia Mpanzu wa kimataifa. Hapo nitakuwa nimemaliza shughuli. Yanga dakika ya 45 anaweza silete timu tena kwa nitakachomfanya.
Katika kikosi chako sijamsikia fundi wa mpira ambao mmemuongeza safari hii, Neo Maema. Inamaanisha haingii kwenye kikosi chako?
Mimi ni maoni yangu hayo na jinsi nilivyo, kama ni mimi kocha naenda nao kwanza. Sababu Yanga sasa atakuwa na kamia. Ukimuingiza Maema mapema watamuumiza. Kwa hiyo mimi ninachofanya naenda na wale kwanza kwa kawaida, baadaye nikija kumtia Maema nakuja kumaliza shughuli, kwa sababu Maema ana mguu wa dhahabu, mguu wa kushoto, mguu wa mpira. Kwa hiyo maana kwenye faulu anaweka. Kwa hiyo hicho ndio nitakachokifanya. Lakini pia siendi hivi hivi, ninaenda pia nikiwa na golikipa wa timu ya taifa namba 1 nje. Hujamuulizia huyo, yupo nje pale.
Suleiman Yakub.
Ya, ametulia pale. Lakini wakati huo huo pia nina mtu mzito, kiungo fundi. Umeelewa? Ninaye bench pale. Kwa hiyo nina wachezaji wengi ambao wametulia, lakini safari hii kiserikali Simba safari hii ni zamu yao kuchukua kombe la ligi kuu kwa mujibu wa taratibu za nchi. Hii nawaambia, nilikuwa nataka niwaambie, lakini nimeamua kuwapa. Kiserikali Yanga ashamaliza shughuli zake zote za kuchukua kombe lolote. Kila kombe unaliona sasa hivi, hata ile la mbuzi Yanga akiwemo nachukua mimi Simba. Kwa ule
Bwana, unaamini hiyo kwamba kiserikali msimu huu 25-26 ni ubingwa wa Simba?
Yeye anakalili. Anakalili, yeye anasema hii ni azamu ya Simba. Yeye anakalili. Lakini mpira hausemwi hivyo. Mpira angalia kikosi bora. Mpira wanaangalia wachezaji bora. Yeye anasema 90 walichukua makombe walichukua wao mara kombe la shirikisho.
Kombe la washindi.
Mimi najua sio hiyo, sio ile, sio kombe la shirikisho, sio shirikisho.
Hebu mtishe kidogo na kikosi chako bora.
Sio shirikisho. Siwezi kumwambia kikosi bora. Anaambia sio shirikisho. Ile ilikuwa Abiola.
Ilikuwa Biola Cup.
Ile ilikuwa Abiola Cup, sio shirikisho. Shirikisho hii ndio kaingia kwa mara ya kwanza. Huyo alikuwa Abiola. Ile kombe walipewa, aliahidiwa wachezaji mpaka kia na hakupewa. Anakuja kikosi changu, namtaja kikosi changu.
Mimi nataka unitajie kikosi cha Yanga.
Wa kwanza Diarra, namba 1 huyo. Diarra.
sema mzee Diarra.
Sawa.
Wazee wa.
Namba 2 anacheza bwana mdogo huku. Wenyewe walimwacha huyo. Sawa, walimuona yule hafai.
Nani huyo?
Wanajua walimuona hafai.
Israel Mwenda.
Sasa hapa safari hii namba 3 tunamweka yule tulomtoa kule.
Anasubiria bwana mdogo kule. Sasa tunamweka yule yule wale tulomtoa kule.
Mtaje jina ogope.
Asimtaji jina mwenyewe atajua. Yes, anasema mzee. Si kwa sio mzee yule mchezaji yule. Mpaka leo nakutajia, mpaka leo Simba watakaa miaka 4 mbele hatompata kama Shabalala.
Twende namba 4.
Hata namba 4 Baka. Namba 5 anacheza mwenyewe kapteni. Yaani sasa hivi kashazoea kuchukua makombe, kashazoea kunywa makombe anayo, kashazoea.
Ya ligi kuu.
Mwenyewe unamjua tayari. Simtajii.
Dickson Job.
Ehe.
Makombe ya Tanzania.
Namba 6.
Bwana jamaa mbona hajaogopa ujue.
Huyo hawezi kuogopa kwa sababu anajua, namwambia sasa namba 6.
Makombe ya Tanzania ni tisho.
Kuna mwamba huyo. Kuna mwamba namba 6 anacheza pale. Wenyewe wasema oh, kaondoka nani Aidi, kaja kiungo soft, mpira huko kiungo soft. Mpira huko uwanjani tunaona kazi yake. Ila wao wenyewe wanasema kiungo soft. Wenyewe walimtaka ila pesa walikuwa hawana. Wewe mchezaji amechukua B 1.5 ya hawa Simba hawana hela hiyo.
Bika tu nani?
Katona sio wetu wa viongozi. Wanataka viongozi wametoa.
Wote waajiriwa.
Waulize wachezaji wao. Waulize wachezaji wao. Wao kina Maema sio walikuja kwa hela gani?
Rais wa Yanga mwajiriwa. Hela anatoa wapi?
Waulize wao. Mimi simjibu, muulize yeye.
Ba, twende namba 7. Twende namba bado hajajibu.
Umenielewa kakujibu? Kwa nini kakujibu kujibu? Mwambie akujibu.
Rais wa Yanga ni mwajiriwa wa GSM. Hizo hela za kumpa mchezaji huyo bilioni 1 anatoa wapi?
Mwambie akujibu.
Yanga ina hela.
Hela anatoa wapi? Bora hata sisi
Bwana Yanga ina hela.
Ngoja kwanza, Maema kaja kwa shilingi ngapi?
Maema sikanunuliwa na tajiri namba 1 Afrika, Mo Dewji.
Maema kaja kwa shilingi ngapi? Wewe si kama mwandishi.
Tajiri namba 1 Afrika.
Wewe kama mwandishi samani kwa.
Sasa anitajie tajiri wao mwenye hela, mwanachama wa Yanga.
Samani, wewe kama mwandishi.
Huyu anajua.
Ngoja samani, wewe kama mwandishi. Kama wewe mwandishi, Maema kachukua kwa shilingi ngapi?
Bwana msaidie kujibu.
Tajiri Mo Dewji. Si ndio maana ametoa milioni 900.
Jibu.
Kwa ajili ya Maema.
Nijibu.
Ya, milioni 900.
Bwana kajibu tajiri Mo.
Ngoja samani. Samani ndio tunakuja. Huyo anasema beki bora katoka South, beki bora kaja kwa mkopo. Sawa, wanachezaji wao wanaitwa sasa hivi wanaitwa kausha damu. Hao sasa hivi wanaitwa kausha damu, wazee wa mikopo. Watu wa kukopeshwa manake kausha damu. Wachezaji wanne watano. Huyo Johnson Sowah anasema Johnson Sowah wamenunua shilingi ngapi? Akinitajia hela mimi naacha ushabiki wa Yanga. Yanga naama. Akiniambia Soa wamenunua shilingi ngapi naacha Yanga.
Bwana hana jibu. Twende namba 7.
Milioni 300.
Twende namba 7.
Hela ya milioni 300 umeweka mfuko gani? Namba 7.
Tumempa Mwigulu Nchemba.
I say bro. Yaani siwezi kusema sana. Kuna Max.
Oh, wale wale.
Huyo kiungo chote nafasi yote anatembea.
Kamkataa jamaa.
Kamkata yeye anamjua, si ndio wewe ndio mwanaume wao.
Wale yule yule.
Yule ndio mwanaume wao.
Kwa nini mwanaume wao?
Yaani ukiuliza leo ukiniambia mimi Tanzania, mtu anaotembea uwanja mzima, kiungo anatembea uwanja mzima, mimi winga anatembea uwanja mzima. Wa kwanza Max.
Kwenye ligi tu. Kimataifa hatembei.
Umeona hawa? Iko kimvuli chao iko. Iko kimvuli iko. Wakiwauliza mimi nafasi ya 4 Afrika, nafasi ya 4 Afrika, waulize nafasi 5 za Afrika. Je, iko nafasi ya ngapi? Yes, nafasi ya 4.
Tumepambana. Tumepambania ile nafasi.
Waulize wanacheza nafasi awali ya ngapi, nafasi ya ngapi wanacheza?
Brother, subiri.
Hatua ngapi wanacheza? Wewe muulize yeye, akikujibu niambie.
Twende namba 8 baba.
Namba 8 sasa ndugu yangu. Huyu kwanza kashachoka. Nitamwambia huyu kashachoka.
Wazee wale wanichoshe, wazee. Hakuna mchezaji wa Yanga kijana hata mmoja, watanichosha.
Akimbia wazee. Kwa sababu hao wazee hao wazee ndio wanaumia wao.
16 twende. Tarehe 16 twende kwa Mkapa tukutane.
Namba 8 umuue kabisa.
Mimi na wengi na Mudasiri sawa, na huyu nani anakuja kaja mpya huyu.
Makame.
Soma kame.
Momo Dumbia.
Usitaje, yani vitu vingine usivitamke. Hizi silaha tunaziweka sisi. Wenyewe wanasema silaha wazee. Mzaji hamna mzaji mzee. Mzaji mzee performance yake uwanjani. Ila kama hata huyo alikuwa wazee wao Simba wanao. Simba si wana watoto.
Amalize.
Wamebomoa msimu mzima, wamebomoa safari za joto wameondoka. Wale wazee waliondoka.
Amalize twende kwenye
Kwa namba 8 unaenda na nani kwanza? Maana umetaja wengi.
Naondoka na Dumbia.
Dumbia. Twende namba 9.
Namba 9 anacheza Tembo. Tembo. Yaani nikikwambia Tembo unamjua Tembo anakwenda.
Huyo simjui huyo.
tembo pombe ile pombe ya tembo ile.
Wewe namba hujui Tembo.
Endelea.
Juzi tu katika piga goli hapa na Chanika. Juzi.
Deva boda boda.
Juzi.
Mzize.
Deva boda boda.
Ah, wewe sio Mzize. Mzize atokea winga sasa hivi. Mzize achezi namba 9 bro.
Andy Boyeli.
Asante.
Bwana atakuua huyu jamaa, atakuua.
Umeona bala lake?
Asante.
Ana mguu wa lana. Ule mguu wa kushoto si wa lana ule.
Asante. Ndo ngoja basi.
Atafunga nani?
Duniani wachezaji bora wote wanatumia mguu wa kushoto. Mangala leo ni Messi la Puga atumia mguu gani?
Kushoto.
Ndio bora, ndio mchezaji bora duniani. Ndio Andy Boyeli Tembo anacheza 9.
10.
Mama.
Mwambie amalize tuende kwenye jezi. Mwambie amalize tuende kwenye jezi.
Pacome Zouzoua. Sasa tunamweka sasa namba 10.
Twende kwenye jezi, twende kwenye jezi.
Sawa? Namba 10 anacheza Pacome Zouzoua.
Huyo analambisha mchanga kila siku.
Hapo kwenye jezi hapo.
Kuna clip moja kama umeiona ilikuwa anatembea jamaa alipigwa chenga pap, akataka kumdaka mguu Pacome kaluka.
Mzee Pacome sio Pacome. Mzee Pacome.
Wamemsafirisha sasa hivi mchezaji wao.
Anaitwa Mzee Pacome. Kashazeeka sasa hivi kachoka.
Yaani bro, ukizungumza
Tumalize 11.
Twende kwenye jezi, twende kwenye jezi, twende kwenye jezi.
11 kwa moja anacheza bwana mdogo hivi katoka timu mpya. Anaitwa nani yule? Katoka jina lake dole imenitoka.
Singida huko toka wapi?
Wewe hatuwezi kuchukua mchezaji Singida.
Tabora.
Hatuwezi kuchukua mchezaji Tabora bado hatuwezi kumweka.
Nani sasa?
Hatuwezi kumweka yule.
Nani sasa taja?
Yule hatuwezi kumweka.
Aziz Andabwile.
Aziz Andabwile anacheza namba 11 kaka.
Sasa moja sio mchezaji wa Yanga huyo.
Wewe mchezaji wewe unajua babu.
Ah, sio mchezaji wa Yanga huyo.
Wewe unaonekana umeamka usingizini. Mwandishi muangalie huyu. Sasa akawa chizi mfunge.
Nyie mpaka mabondia mnao wachezaji mle ndani.
Mabondia nani? Nani bondia?
Shomari Kibwana na Nkane.
Ayo si michezo hiyo.
Mabondia wale. Wale wachezaji wale michezo yote.
Hiyo michezo hiyo. Kwani wewe wachezaji wako wa mabondia hamna?
Yote hadi yule anani yupo.
Watu walipigana nje ya uwanja huko.
Ah, wewe Yanga hana michezo yote.
Oh, kuwaona kaka uwezo una. Huyu bro sasa sisi hatugombani.
Safari hii sikuachi. Yaani wewe ruka na kuweka.
Sisi tunaongea huyu hapa huyu.
Taja 11 nani?
Nishamaliza mimi.
Nani?
Nishamaliza wachezaji wangu. Unajua kabisa sisi 11 unajua tunamweka nani? Basi namweka Mzize 11 atokea pembeni. Clement Mzize.
Umeona balaa hiyo?
Bwana mdogo sasa hivi analipwa hela nyingi.
AKA dereva boda boda.
Ndio mchezaji wa ndani wa pili anafuatia ni yeye. Wa kwanza Faisal Feitoto. Wa pili anafuatia Clement Mzize.
Mchezaji kasimangwa namna ile alipo hela nyingi. Mwizi hela kamlea. Alikamwe kamlea. Ye engineer kamlea. Sasa mchezaji unaweza kumlipa hela nyingi kweli? Sasa hivi ana mawazo amesimangwa, kila mtu kasema mimi nimembeba, huyo mwingine nimemweka hapa. Asijifanye anajua.
Jamani, mwandishi, epuka matapeli.
Ana mawazo Mzize sasa hivi acheze hata mpira. Wameshamharibu tayari.
Epuka matapeli.
Kwa sababu maneno yake.
Yaani Yanga wanakuambia kauli moja, epuka matapeli.
Yeye kila mchezaji asema ni wa kwangu nimemlea.
Clement Mzize hauzwi.
Hata uzwaje?
Epukeni matapeli.
Hata uzwaje wakati ana viongozi, ana watu wengi wanamsimamia.
Hauzwi.
Ana watu
Yule
Bwana kwanza msimu huu Simba mtani wako anasema amekufunika kwenye jezi.
Jezi gani?
jezi ya kimataifa.
Jezi yule jezi za kimataifa, jezi za kimataifa zimetoka, jezi za kimataifa zimetoka.
Ya. Ah, so umeiona lazima uscratch. Ya Yanga unanunua watu unaondoka.
Kuskani. Sio kuskani.
Ya Yanga unanunua watu unaondoka.
Yaani sio kuskani.
Ya Simba lazima
Yaani ndio maana mashabiki wa Simba wanalaka usingizini.
hapo bwana.
Huu ni usingizi. Kuskani hata jezi hata kitambaa changu unaskani. Hii hapa hii kuskani inaonekana.
Ah, hiyo inaonekana wapi? Yaani tambaa hilo liskani.
Lete tuangalie tuskani.
Tambaa hilo.
Lete tuskani.
Nakwambiaje atakayeweka bando la kutosha.
Hata mimi kwangu unaskani hii hapa. Kama uamini mwambie lete tuskani hapa inaskani.
Atakayeweka bando la kutosha akaangalia Manara TV ataenjoy.
Ila nyinyi amkeni kwa sasa ningeza
Sababu atakutana na vitu vya maana. Wewe tambaa kama hilo kaskani.
katika jezi. Yaani hawa jezi hawana.
Ai.
Ila wana matambaa jezi.
Se.
Wanawadhamini 20. Jezi
Jezi mpaka rais wa nchi.
ina wadhamini 20. Wa kwanza Diadora kafanya Diadora anadhamini kadhamini kitu gani pale Simba?
Msemaji wa serikali.
Au kaekeza nini Diadora?
Vingi. Hela.
Wewe kama mwandishi samani. Diadora kaeka nini pale Simba?
Kaweka hela. Kaweka hela. Fedha.
Kaeka hela.
Eh.
Ah! Ye Ruti si Ruti amuita Ruti.
Mtafuteni mwingine huyu atoshi.
Ruti si Ruti.
Mwambie oya mwananga mwingine wapi?
Jeruti Jeruti. Jeruti kaeka nini pale?
Kaweka fedha.
Wote hao wameweka pesa.
Eh.
Sasa Diadora ingia kwenye peji yao. Kwenye jezi ya Simba haipo.
Amechanganyikiwa kwa sababu yuko Ulaya ya dola, kwa hiyo anavurugwa.
Jezi ya Simba haipo dukani kwao, kwenye famasi yao haipo Diadora.
Sasa mawakala amechukua tayari, atakuwa nao vipi?
Haipo. Ukae uliangalie hilo.
Wewe kama Yanga jezi gani ambayo umeikubali katika msimu huu?
Ai. Jezi ya nani? Ya Simba nani?
Jezi ya Yanga ya nyumbani, ya ugenini?
Ah, jezi ya nyumbani. Mimi za jezi ya nyumbani zote navaa.
Amechanganyikiwa.
Ya ugenini, yani vipi unaipenda sana au
Ya mimi napenda sana sana ile kijani.
Ile yenye msalaba.
ile kijani yenye msalaba?
Ile yenye msalaba sio wanasema.
Wanasema msalaba, ila asiokuwa na elimu. Asiokuwa na elimu asema msalaba.
Kisheria maandishi yake michoro ya
Nini ile?
Ile, yani maandishi.
kizigani.
Wewe umeona msalaba pale?
Maandishi yanasomeka.
Neno andiko msalaba, umeona neno andiko msalaba?
Kuna SportPesa alafu kuna vidoti doti vimeshuka chini. Kwa mujibu wa taratibu za uchoro, mkichora fupi na mrefu ni msalaba.
Muulize mimi kashasemaje? Kasemaje? Ah, kasemaje Sport Pesa?
Msalaba.
Ngoja kwanza mwandishi.
Maandishi ukiachia mafupi eh.
Kasema Sport Pesa. Tayari hiyo ni Sport Pesa.
Inaoshuka.
Imeshuka wapi? Mimi nimeona maandishi Sport Pesa.
Hajaona huyo.
Uja niletee jezi, niletee jezi.
Baadaye nenda akaangalia.
Niletee jezi yako kwako wewe uone.
Baadaye kome.
Bana, wewe jezi yako unaikubali ya Simba.
Na sio mimi tu. Mpaka viongozi wa nchi wa michezo hadi nani msemaji wa rais ameikubali na alikuwepo katika kuzindua jezi hiyo. Niambie wakati anazindua amekuja kiongozi gani wa serikali huyo?
Kaka zamani.
Niambie.
Ngoja basi. Unajua huyu anaongea kama ndege yuko mtini anatua.
Hakuna samani hapa. Hamna, mlete huyo hapa, mlete unichukulie huyo. Wewe njoo, wewe toka.
Yaani huyu anaongea kama mwandishi anarukaruka kama ndege.
Mlete huyo. Lete huyo. Nataka mwingine.
Kwa sababu ukimuuliza huyu, ukimwambia mimi hata mimi naalikwa.
Unaalikwa na nani?
Hata mimi nitaweza nikaalikwa nikafungua kwenda kufungua jezi.
Unaalikwa na hata 100.
Si tena nimealikwa.
Ah, wewe fedha hiyo.
Hata kama kibaya hawezi kusema kibaya kaalikwa.
Kwani kibaya maana
Mwalikwa hawezi kukataa kusema hiki kizuri au kibaya. Lazima aseme hiki ni kizuri kwa sababu kaalikwa.
Wewe ukialikwa utakataa kusema hiki kibaya au kizuri?
Unakataa, si uende kutoa nini?
Kibaya cha kwako amekulipia, ngoja, amekulipia nauli, amekulipia hoteli, amekulipia vinywaji. Wewe unasema ikija hii jezi hii mbaya, kesho atakuita?
Wakati ameingia na tiketi yake amelipa 250,000.
Kesho atakuita?
Wewe kuna kitu cha bure Simba? Vya bure viko Yanga. Simba hatuna kitu cha bure.
Nimekuuliza kesho atakuita?
Hata siku moja.
Wewe kama mwandishi kesho atakuita?
Bure ni hawa.
Bwana, niambie kitu kimoja.
Anakukimbia.
Bwana, niambie kitu kimoja.
Anakukimbia. Anakukimbia.
Inaonekana Simba kuna kitu amekiga kutoka Yanga. Sasa huyu jamaa tuambie au utajaribu kumuelezea. Msimu huu Simba ametangaza kwamba wanataka wamuage vizuri na uza wao aliyekuwa na uza wao John Raphael Bocco pamoja na Jonas Mkude baada ya kuondoka kama misimu miwili hivi. Na hiyo yote imetokana, wanasema sasa watu wanongwa vijiweni wanasema kwamba imetokana na kwamba Aucho alivyoagwa vizuri Yanga.
Ya.
Ni kweli au si kweli?
Aucho kaagwa vizuri.
Wamegewadi zawadi wanasema watu wanongwa.
Uwanja gani?
Sio Aucho tu, ngoja basi, sio Aucho tu.
Twende pamoja. Twende pamoja, uwanja gani?
Namkumbusha huyu, sababu huyu kalewa.
Aliagwa uwanja gani?
Nadi Ayubu Cannavaro wakati anastaafu.
Umeona balai?
Mashabiki si tulijaa.
Sasa nika
Tulijaa Morogoro. Tunamwaga Nadi Ayubu Cannavaro, tulijaa Morogoro.
Jamhuri.
Jamhuri tunamwaga Ayubu Cannavaro kaondoka Yanga kwa heshima.
Aucho kaagwa wapi? Swali langu liko hivyo.
Yaani huyu hawa wanaiga misimu minne.
Uwanja gani?
Mtu kaondoka misimu mitatu. Leo unaambia tu mke wangu namwaga. Yule sio mkeo. Yule mke wa wenzako.
Achana na bali ya. Asante, waheshimu wanawake.
Yule sio wa kwao tena.
Tuongelee mpira tu, wanawake achana nao, tuheshimu.
Kama yule mchezaji sio wa kwao. Yule mchezaji leo yuko wapi? Kastafi wapi? Kaondoka amemwachana si Yanga. Yanga ndio takiwa Yanga akwambie bwana wewe kwa heri.
Ameshachoka. Ameshachoka, wanatolea mfano kwa wanawake, ameshachoka.
Sasa mtu kama huyo ukaona fikra zao mbofu, fikra zao fupi.
Aucho kaagwa wapi?
Tuache Aucho leo hii Yanga kaondoka, mbona tunaambia jezi yako bado tunampa mtu fulani, kaambia kwa heshima.
Uwanja gani? Uwanja gani? Mbona unamkimbia mwandishi? Sogea huku, unamkimbia.
Sio ni mwandishi nimkimbie. Kwa heshima tunampa mtaji mtu fulani, kaambia mpeni.
Unamkimbia nini? Kaagwa wapi? Uwanja gani?
Sawa? Aucho kaondoka safi. Ila sasa hawa wanakumbuka makapi yaliyopita. Leo hii wanakwambia naoza bora. Yuko wapi? JKT. Naoza bora yuko wapi? JKT manake. Anamalizia mpira JKT. Wao wanakuambia tunamuomba kutoka JKT aje tumuage. Mnake mara msoa kwenu mnamuomba, soa kwenu huyo.
Kitu ambacho amekifanya Simba msimu huu ni kama amefunika, yani jiji zima la Dar es Salaam lilifunika ndani ya Superdome.
100%.
Unakubaliana na hiyo?
Kwa hiyo pale si hotelini ndio kwenda kuzindua, watu wanakuja kuja kufanya starehe. Pale sehemu ya starehe.
Wanasema kiingilio tu pale kilikuwa hatari.
Ile ni sehemu ya starehe.
Kiingilio 250,000, labda nimkumbushe.
Sema starehe, waulize kwanza wameenda kuuza nini?
250,000 kiingilio pale tumetoa sisi.
Wameenda kuuza nini?
Tumeenda kuzindua jezi, sio kuuza. Kuuza anauza Yanga.
Jezi zimezinduliwa makaburini. Jezi zimezinduliwa
Makaburini pale.
Makaburi gani wewe?
Makaburi ya Yanga hii.
Iringa kwa Spopu.
Wameenda na jezi.
Yeah!
Angalia elimu yake ilivyokuwa ndogo. Pale tumeenda kununua kuzindua wiki ya hamasa, sio jezi.
Nimeambia hivyo.
Wewe umeona jezi pale?
Mmenielewa sasa? Mmeelewa sasa? Mmeona anachosema?
Huko Iringa umeona jezi?
Yaani wala wameenda kuzindua kwenda mama kaburini kwa askofu.
Sasa umeona jezi kule? Umeona jezi?
Ndio wameenda kuzindua jezi.
Mbona yeye mwaka jana ameenda kwa Mzee Karume Zanzibar kwenye kaburi lao?
Mmeona sasa? Huyu kafeli huyu. Huyu kafeli.
Haya mambo yapo tu duniani.
Huyu kafeli huyu.
Kufeli.
Yaani ukiuliza Yanga, Yanga watu wana kitimamu sana.
Jezi nimezindua Masaki kwenye ukumbi official.
Yanga hawakumbuki.
Sijazindua huko.
Sisi hapa tuliwaambia jezi ndio zile zile zinazokuja.
Na ndio hizo hizo ambazo tunanunua kwa wingi.
Walisema ngoja basi, ndio walisema jezi sio hizi. Leta jiwe nani wao mchapishaji wao akamwambia jezi sio hizi. Tuna jezi zingine. Tukamwambia zitakuja hapa mimi nitoboe. Mimi kwanza nimwambia zikija mpe nitoboe macho. Kama atabadilisha zile kopi nitoboe macho.
Umeona hadi za watu wa Yanga hizo za kutia na ulemavu.
Leo zile pale kavaa. Za kwanza jezi ile ndugu yangu, ile jezi ina fuvu mbele.
Ah, hii hatari.
Sasa ile fuvu la nini mbele?
Na ndio hiyo. Na ndio hiyo mpaka sasa hivi sokoni imeenda kwa wingi.
Ile fuvu la marehemu.
Mpaka dakika hii ninavyokuambia.
Ile fuvu la spopu lile kaka.
99% jezi ya Simba imeisha.
Ile fuvu la spopu.
99% jezi ishaisha.
Imeisha, lakini ya Yanga, gunia la Yanga lenye msalaba na shingo kama sweta imebana mpaka humu. Mpaka leo ipo. Hamna anayenunua. Angalia popote hapa wana Yanga wote, hakuna hata mmoja ambaye anayo. Na hapa tuko kwa tawi la Yanga, lakini hiyo jezi huioni. Huoni hatari.
We kama umeleta ngoja, we kama umeleta container moja.
Lakini jezi ya Simba hiyo hapo. Container.
Wewe umeleta container moja, unawapa mashabiki wangapi wa Simba? Hazijaisha hizo.
Kwani unawagaia wananunua?
Ah, hizo hazijaisha.
Tumenunua.
Umeleta balo moja. Bwana hiyo baba umegawa zimeisha. Watanasema zimeisha hizo.
Ushindi, wewe unahisi ushindi kiasi gani unaupata ndani ya Septemba 16? Na asilimia ngapi niambie kwamba tunapata ushindi?
Tunamaliza hapo. Huyu namwambia kabisa. Yaani akitoka hizi.
4 4 4.
Akitoka hizi. Akitoka hizi namkatia tiketi.
Bana, sikia jamaa, 4.
Naenda naye namkatia tiketi.
Tumsikie.
Mimi binafsi kwa sababu wao ni wazee wa Nongwa, ili wasikimbie kuisimamisha ligi, mimi nataka nimfunge goli 1-0.
Nani anafunga goli?
Goli moja anafunga mtu mmoja ambaye anamuita Elia Mpanzu. Moja tu, watoto 28.
Kaka, yani huyu bado hajamaliza, nakwambia sasa. Sisi tunafunga goli na kutajia kwanza. Andy Boyeli Tembo anaanza. Sawa, muda huo Mprisi Mkomela anasubiria hapa, anapiga jalamba. Ya pili anapiga Clement Mzize. Bro, huyo tayari la pili, la tatu anapiga mwenyewe mwenye blichi zake kichwani, Pacome Zouzoua anapiga hizi. Tumemaliza game sisi.
Asante sana.